Pastor Ezekiel,
Mkubwa wenu kwa hii kazi ni nani?
Anaitwa Kevin Bahati.
Kevin Bahati.
Ndio.
Anakaa wapi?
Ruiru kama Kiss, ni mwimbaji.
Kuna michezo unafanyanga kwa hiyo kanisa yako that ina raise attention
Wa? Guys, sasa tutasema nini? Hiyo ni mchezo mkubwa sana na hiyo ni kitu yenye inafaa kutekiwa serious. As we speak right now, au huyo kijana anapaswa kuwa kwa mashtaka sahi wakijibu. Imagine amesema ametupa mili 200. We, 200 guy. Kama mtu wako wenu alipoteanga na mjawahi muona, kujeni sasa. We,
ya sisi kama Wakenya, na ni michezo mbaya. Unapata hiyo point? Ni michezo mbaya. Uko na mtu anatoa ushuhuda kwa kanisa yako that wanauanga watu, wanauza figo, na mtu anawatumanga ni Bahati, huyu Bahati mwimbaji.
We, hata huyo Bahati ashikwe. Ashikwe kama yeye hataki kushikisha huyo kijana Bahati Kenya the musician ashikwe. Bahati mtoto wa mama. Hata kama ameenda akapost kwa Facebook yake akisema hizo ni vitu za uongo, ashikishe huyo kijana ama tumshikishe.
And then you take it ni kama ni hizo maushuhuda zako za kawaida. That is a sensitive thing. Sijui kama unapata hiyo point. That is a sensitive thing. Huyo kijana sasa angekuwa ashashikwa, eti wanga na transport watu wanapeleka mochari, sijui wanatolewa, like it's a saga, it's a saga, it's a saga, and that is serious.
It is even more than serious cause I know kuna watu wengi wenye watu wao walishapotea na hawajulikani walienda wapi. So we must be serious. We must be serious on these guys. Hebu tuamke wa Kenya. Lazima kieleweke. Huwa, kila mtu a raise alarm.
Unapata hiyo point? Tuache kucheza na maisha ya Wakenya bwana. Tuache kucheza na maisha ya Wakenya. Kama kuna mtu anauauanga watu hapo na wanauza mafigo na wanasema sijui ni Bahati anawatuma, DCI wanafaa kufanya investigation.
Bas, na kama si sasa ni sasa hivi. DCI kazi kwenu. Hatutashinda kuwaambia hapa. Guys, nyinyi mnaona aje hiyo nini? Hiyo nini ya Bahati Kenya?
Wajue ni Bahati gani huyu wanasema eti Bahati mwimbaji ni yupi huyu anatumanga watu wanauawa, wanauza mafigo, wanatupwa eti River Yala. That is serious. Hiyo michezo tuache hiyo michezo hapa Kenya. Tuache hiyo michezo. That is very serious.
We, watu wangu mumesikia vile Pastor Ezekiel ameweza kufichua siri kubwa. Eti anasema amehoji huyo kijana, kijana akijielezea vile wanafanya hizo manini biashara ya kuuza organs za nini kidneys. Na huyo kijana ametaja Bahati. Mpaka anasema ni mwimbaji na mpaka akasema mahali anakaa. We, I think guys, if that is true, saa hii DCI wanafaa kuwa washa react already. Juu huyo kijana anasema wanachukuanga watu wa kutoka 20 to 28 years, ati wanawadanganya ati nimewatafutia kazi Canada na USA, na Kuwait na Jordan. Wasichana wanaingia box. Ati huyo kijana anaendanga anafanya relationship na wasichana, alafu anawatongoza, anawatongoza, anawadanganya. Sasa wakishaingia box, ati kuna rafiki yangu ako majuu, aki wewe hata ungetaka kwenda majuu, ukitaka kwenda majuu niambie, it is very easy. Sasa hapo wasichana wakishaingia box, ati anawapeleka akiwa na huyo Bahati, anawapeleka wapi? Anawapeleka, anawadanganya tunaenda mkafanywe medical. Amesema wanaendanga hiyo hosi iko huko Nakuru. Ati sasa hivyo ndio wanatumwa Sayuni. Wakishatumwa Sayuni, ati sasa si ni after wametolewa hizo kidneys, mtu anaenda Sayuni. Alafu mili amesema ati hivi juzi wametupa mili 200 ati River Yala. Guys, nataka kila mtu aende kwa hiyo video ya Pastor Ezekiel. Alafu msikize hiyo video vizuri na mkuja hapa mniambie kama hiyo ni kitu ya kawaida. We, Wasichana, we are not safe, like ladies, we are not safe. Na ndio maana unaona Wakenya wengi ladies wamepotea kabisa. Kumbe watu huku washaingia Illuminati, washaingia sijui Freemason. Nimeona pia Bahati amekuja akaongea kuhusu hiyo nini. Huyu kijana anafaa kuwa ameshikwa saa hii. Nyi mnacheza nini? We, by the way, Kenya, kama we ni msichana wa 20 to 25, be very careful. Mumesikia vile huyu kijana amesema naogopi kitu, yani kwa kanisa katikati ya madhabahu, mbele ya madhabahu, mbele ya umati wa watu. Mnajua vile church ya Pastor Ezekiel inakuanga imejaa. Mtoto anatoa ushuhuda, amesema yeye ameachana na hiyo kazi, hataki tena. Alipigia Pastor Ezekiel simu, alianza kumpigia kutoka kitambo. Huyu amekuwa akijificha Tanzania na ujue ni Mkenya. Amesema yeye ameua watu, ameua watu, We, kumbe Kenya guys, we are not safe ladies. Alafu niwaulize kwa nini wana target 20 to 28 years? Wanatoa mtu, vidini za mtu ni mbili. Kidney za mtu zinakuanga mbili, si ndio? Imagine kidneys mbili na kidney moja inakuanga na 5.6 million. Yaani mtu mmoja wanapata hizo milioni zote mara moja. Hey, no wonder watu wanasema alianza na roho sijui akamalizia na nini. Sielewi. We, sijui kama mumeenda mukawatch hiyo video yote ya Pastor Ezekiel. In fact, as we speak right now, hata Pastor Ezekiel pia yeye anafaa kuwa ndani. Yi? Wewe usikize hizo vitu na nini, New Life inakuanga kwa TV na ilikuwa live. Hai, Wakenya sisi kwisha, sisi hatuna bahati tena. We, sasa hapa itabidi Bahati, huyo kijana na huyu Pastor Ezekiel waende kotini, kwa sababu hayo ni maneno mangumu sana. Mnaweza kuwa mnafikiria ni nini, lakini guys, we, mimi nimeogopa. Mimi nimeogopa Kenya sasa. Yaani mtu anakudanganya ati kuja nikupeleke kazi majuu. Hebu guys, kwanza wacheni tusikize huyu jamaa vile anasema, vile anareactia hii video before tuendelee, ndio msione kama mimi naongea vibaya kwa Pastor Ezekiel na Bahati na huyu kijana. Hii ni kitu yenye iko kwa media kila mahali. God.